Cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Katika CCM mpya, kila kiongozi ni mtumishi kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana kwenye CCM sasa hivi hatujaandika tu mambo ya kuita mtu mheshimiwa, hakuna, ni ndugu. Mheshimiwa ni wananchi hawa wanakupigia kura kukupa kazi, wewe ulikuwa huna kazi, wanakupa kazi, hawa ndio waheshimiwa. Hatuwezi kugeuza uhusiano. Yaani mtu nimemwajiri mwenyewe alafu nimuite mheshimiwa kwa jambo gani? CCM oye! Chama hiki imeandikwa kwenye maandiko yetu ya chama, chama chetu asili yake ni vitu viwili tu. Chama hiki asili yake ni vitu vingapi? Cha kwanza ni watu. Bila watu chama hiki hakuna, ndugu zangu. Na watu, msingi wa kwanza wanachama hai. Bila wanachama chama hiki hakuna. Tuache kabisa kugeuza chama hiki chama cha viongozi. Asili yake ya pili, haki. Haki, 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 haki. Kila mtu aseme haki. Haki. Ndiyo asili ya pili ya chama chetu kuanzishwa. Tusiruhusu kwa namna yoyote tukakaa kimya kama chama tukiona haki za watu wetu zinapokwa, zinadhulumiwa, zinanyang'anywa. Tusiruhusu, kwa sababu tunakwenda kinyume na asili ya sisi kuanzishwa kama chama cha siasa, Chama cha Mapinduzi.
Bila Chama cha Mapinduzi